Tulishatoa maelekezo kwamba kila idara ya kimapato na division na kitengo ilete mpango kazi, lakini ilete mpango wake wa mpango kazi wake ili tuone tutakwendaje. Mheshimiwa Mkurugenzi, naomba usimamie sana. Kikao kijacho tutakubaliana kamati ya fedha walete. Gawanya yale malengo kwa kila idara na kitengo ambacho ni cha kimapato. Kwa hiyo idara ya ardhi ambayo tumesema mwaka jana haikujakusanya, tunategemea mwaka huu watajipanga vizuri. Na kwa sababu tumewaletea madiwani nguli wa usimamizi wa masuala ya ardhi, lakini masuala ya kiuchumi watawashauri vizuri sana mwaka huu tuende namna gani. Lakini tuna chanzo cha kokoto, tunategemea pia tutakwenda vizuri, kwa sababu kwenye eneo hilo kwanza kuna kamati ya fedha, lakini pia tuna kamati ya ardhi yenyewe nafikiri inahusika na kamati ya huduma za uchumi pia. Kwa hiyo tushirikiane vizuri kuhakikisha kwamba kwa kweli tunaleta mabadiliko chanya katika halmashauri yetu. Na kama haitoshi, niwaombe sana waheshimiwa watendaji wa kata, tumefanya vizuri awamu iliyopita. Kwa upande wenu, kama ingekuwa tu sio chanzo cha kokoto na ardhi, tulikuwa tungevuka 100%. Hivi vyanzo viwili ni kama vimetusha nyuma. Kwa hiyo niombe ile jitihada, ile nguvu, yale majitoleo, zile mbinu za medani za kukusanya mapato tulizofanya mwaka jana tuongeze, ili tuhakikishe kwamba mwaka huu tunafikia 100%, na kama haitoshi zaidi ya 100% kusudi tukusanya hela ziweze kutusaidia kufanya kazi ya maendeleo. Na tushakubaliana Mheshimiwa Mkurugenzi, sasa hivi hatutahitaji mradi ujengwe uwekwe topu ya mlingoti. Tunataka tuone topu za mninga, frame na topu za mninga ambazo ndio maelekezo ya serikali. Natamani kuona wahandisi tunahamia kwenye kazi, kwenye miradi, ili miradi yetu isiwe na upungufu. Mwaka huu uwe mradi mwaka wa kurekebisha, kama kuna mahali pamekuwa turekebishe vizuri. Na haya ni maelekezo ya serikali, ni maelekezo ya chama. Tusimamie vizuri miradi, tusimamie fedha za serikali iwe na value for money, kwamba ujenzi wake ujengwe kwa viwango vinavyotakiwa, lakini kwa thamani ambayo inatakiwa.
Niombe sana waheshimiwa madiwani, nyinyi peke yenu sio halmashauri. Tunategemea sana watendaji kuweza kutekeleza yale ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo yameagiza. Niombe sana mahusiano yenu nyinyi kama waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wetu wa serikali hii kwa maana ya halmashauri, kwa kweli muwe wamoja. Ni umoja pekee utakaofanya tupate maendeleo, lakini kinyume na hapa itakuwa malumbano ambayo yatakuwa hayana tija kwa halmashauri. Ni wasihi sana, kama ziko changamoto zozote ambazo zinapelekea kukwamisha baadhi ya maendeleo, mweze kuzikalia chini na kuzipatia majibu haraka ili tuweze kutembea. Na wakati mwingine migogoro hii inapelekea kazi zingine zisikamilike kwa wakati kwa ajili ya malumbano ambayo hayana faida kwa wapiga kura wetu. Niombe sana mahusiano ya ukaribu na ufasaha kati ya waheshimiwa diwani na wataalamu wetu, kwa maana watendaji wa halmashauri, yawe ya lazima, sio ya hiari.